Sana kusema nini? Amin. Kwa nini? Innal yahuda wan nasara, Mayahudi na Manaswara hawatupendi sisi kwa vitu viwili, wanatuhusudu sana katika mambo mawili, katika salamu na amin. Hawapendi sana. Mtume akasema vitu viwili vinawaumiza Mayahudi na Manaswara, mkisikia amin wanakasirika kweli kweli. Kwa hivyo faakthiru, zidisheni kusema nini? Amin. Mtume anasema zidisheni, wewe unasema hapana, bid'a, hakuna kusema amin. Tena inna lillahi. Kwa hivyo ndugu zangu, dua ya pamoja ina siri kweli kweli, ina baraka kweli kweli. Dhikri kwa pamoja ina baraka, ina kheri na unapata faida kubwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimalizie na hadithi katika Majma'u Zawaid, Majma'u Zawaid wa Manba'u al-Fawaid cha al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar al-Haytami, mujalladi wa 10, mujalladi wa 10 ni ukurasa wa 77. Majma'u Zawaidi, Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuelezea hadithi pale akituambia, la yab'athanna Allahu aqwaman, Mwenyezi Mungu hakika wallahi kuna watu atawafufua siku ya Kiyama, yaumul qiyama, ala manabir lul, watakuwa katika mimbar za lulu, nyuso zao zinatoa nuru. Watu watafufuliwa siku ya Kiyama kwenye mimbar za, na nyuso zao zinafanyaje ndugu zangu? Masahaba wakamuuliza, kalu ya Rasulullah sifhum lana, hebu tuelezeni watu gani hao? Bwana Mtume akawaambia, humul mutahabuna fillah, hao ni wale wanaopendana kwa ajili ya nani? Ya Allah. Si malaika hao, hapana, ni wale wanaopendana kwa ajili ya Allah. Min biladi shatta wa min kabaili shatta, wanatoka makabila tofauti na miji tofauti, wanakusanyikana sehemu, wanamtaja nani? Wanamtaja Mwenyezi Mungu Allah. Tumetoka, mimi toka Nakuru, wewe toka Mombasa, tukakutana mahali tukakaa, tukamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukamsalia Mtume. Faida yake tutafufuliwa kwenye mimbar za lulu na nyuso zinafanyaje? Na maneno haya ndio pale kasema wazee hawakupotea, walikuwa wanajua kila wakati wazee wakiwa pamoja wanamtaja Mwenyezi Mungu kwa pamoja, wanamswalia Mtume kwa pamoja, waliyajua haya, waliyafahamu haya, ndio wakayafanya. Mwenyezi Mungu aliwapa nuru wazee wetu wakiwa duniani kabla ya akhera. Nuru zao zikagaa duniani kabla ya kwenda akhera, nuru zikatoa nuru. Tumalizie na jambo la mwisho nalo katika jambo ambalo kwamba ni muhimu sana, wazee baada ya kumtaja Mwenyezi Mungu kwa pamoja na kumswalia Mtume kwa pamoja na kuomba dua kwa pamoja, kuna jambo lingine zuri lafanyika. Naomba tuadhini alafu tuendelee. Jambo gani? Jambo ambalo misikiti yetu mashallah, baada ya salatul fajri wazee baada ya kutia dua wanaamka, wanapeana mikono eh? Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim, si ndio eh? Tusalimiana, tukapeana mikono, tukamswalia nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu ajaze kheri inshallah. Jambo kubwa kweli kweli hili jambo, faida yake nini? Wanapata faida gani wenye kusalimiana na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Leo ukilifanya mbele ya mtoto wako uliyemzaa, anakuangalia hivi, mzee namsikitikia sana. Ukifanya hili jambo mtoto wako anakusikitikia kweli kweli, akona huu buda huu motoni huu buda huu ana shahada huu, shenzi sana buda, tena lugha mbaya shekhe, lugha chafu kweli kweli, vijana wana adabu kweli kweli, yani wamegharirishwa, yani hii dini imefika kwao peke yao, wako vizuri. Wewe baba, wewe mzaa, wewe una nini wewe? Kuna umuhimu haya mambo tuyazungumze. Tuyazungumze kwanza, inatupa nguvu sisi wenye kufanya kwamba tuna dalili kwanza. Pili, na wale ambao hawajui wajue kwamba la, kumbe haya mambo yana hoja.
Basi hutaki, shauri yako, lakini wacha kuleta fitna, wacha kuwagawa watu, wacha kuwadharau wazee, hutaki kaa. Lakini sisi tunaofanya tuna dalili, na ndio maana tunayazungumza hapa. Faida ya kukaa pamoja, kuwa pamoja baada ya alfajiri, ukamswalia Mtume Muhammad, ukapeana mikono. Wallahi watu wanakimbia kupeana mikono, mtu anaona jambo kubwa kweli kweli, haramu kabisa, yuwakimbia. Kwanza kupeana mikono Muislamu ni sunna. Mtume anasema tasafahu, peaneni mikono Waislamu, peaneni mikono. Yadhhabu alghilla ankum, inotoa chuki kati yenu. Ile mkono ukimpa mwenzako chuki inaondoka. Ndio utakuta hata walioteta wakipatanisha wanaambiwaje? Peaneni nini? Salimianeni jamaa kwanza, sababu ile chuki zao zifanyeje? Ziondoke. Kumbe wazee wetu kila alfajiri wanaondosha chuki, kila asubuhi wakiamka chuki zinafanyaje? Itakuwaje baraka zisiwafikie wazee kama hao? Sasa naomba tufungue kitabu kinaitwa Al-Adhkar ya Imamu Nawawi, ukurasa 490, babu salami. Al-Adhkar ya Al-Imamu Nawawi anasema, ma hadithi, amenukuu hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma min abdaini, hakuna waislamu wawili, waja wawili, mutahabaini fillah, wanaopendana kwa ajili ya nani? Ya Allah. Yastakbilu ahaduhuma al-akhar, mmoja anamwelekea mwenzake, mkaelekea na mwenzako Kisha fayusafihani, wakapeana nini? Mikono. Kisha wayusalliani ala nabii sallallahu alayhi wasallam.
Allahumma salli ala
Baada ya kumpa mkono na huku unamswalia Mtume vile vile, wazee wetu Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma, vile vile unamwelekea unamswalia Mtume. Faida yake nini? Lam yatafarraqa illa ghafara Allahu dhunubahuma. Hawa wawili hawaachani ila madhambi yao Mwenyezi Mungu anafanyaje? Anayafuta pale pale. Faida. Ndio maana wazee wakafaulu jamaa, hawana dhambi shekhe. Sisi leo wewe unakimbia alfajiri, babako uliomzaa amekuzaa, kumpa mkono waona aibu, waona aibu shekhe. Ama kumshumu babako uliomzaa. Wazee wetu tulikuwa tukiwashumu sisi hata tulikuwa mahali wanapokaa wazee, si hatupiti bwana. Huwezi pita mzee mahali amekaa. Na asubuhi ukiamka, jambo la kwanza mzee wako unamshika mkono, unabusu mkono wake. Ile ndio watoto wa zamani walikuwa na baraka na neema, walifika kwa sababu walitafuta zile baraka, wakiwabusu wazee wao mikono, wakibusu mama yao mikono. Tukaja vijana tukafundishwa, tukatolewa adabu kwamba babako usimpe mkono kumbusu, ni haramu, bid'a, utapata laana. Kumbe wewe ndio wajitia kwenye laana mwenyewe. Baraka zilikuwepo. Na hii faida ya kupeana mikono kwa pamoja na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faida yake ndio hii: madhambi yetu yafutwa, baraka zinaingia, nuru zinaingia. Ndio pale unakuta mambo yanakwenda vizuri. Mwingine aliyosema maneno kama haya ni al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, kitabu chake kinaitwa Jalaul Afham, Jilaul Afham fi fadli salat wassalam ala Muhammad Sayyid al-Anam, ukurasa 215. Ameyataja haya maneno kwamba watu wafaa waelekeane, wapeane mikono, kisha wamswalie nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baraka zinakuwa nyingi na kheri zinakuwa nyingi, na mambo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anawafungulia watu kama wale kheri kama zile. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi, siku moja amekaa Saidina Muhammad, Saidina Abubakar amekaa upande wa kulia na Saidina Umar amekaa upande wa kushoto. Saidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia, udhkuru llaha kathiran, mtajeni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tajeni sana. Hakuna ibada kubwa kama kuifanya ibada ya kumtaja sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Saidina Abubakar akamwambia, yani hivi hakuna ibada kubwa ya Rasulullah kuliko ibada ya dhikri?
Kuna ibada kubwa kushinda ibada ya dhikri? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamjibu akamwambia, ajal ndio hivyo, ajal ya Abubakar ndio hivyo baba, dhikri ndio ibada kubwa. Akamwambia, hujaisoma Al-Qur'anul Karim inasema nini? Wala dhikrullahi akbar, wala dhikrullahi sio kabir, akbar ismu tafdhil, ni kubwa mno. Ibada ya kumtaja Mwenyezi Mungu ni kubwa mno. Sayyidina Umar akasema, no, basi watu wa dhikri wako mbele jamaa. Mtume akamwambia, naam, ndio hivyo hivyo, umeshindwa, wako mbele. Dhikrullah, tumtajeni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tu kila wakati ni ibada nyepesi, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia tuifanye sana, kwa sababu ni ibada haina kazi. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kila sehemu ametuwekea dhikri, kila sehemu kuna dhikri. Kulala dhikri, kuamka dhikri, kutoka nyumbani kuna dhikri yake, kuingia kuna dhikri yake, ukipanda gari kuna dhikri yake, ukishuka mlima kuna dhikri yake, ukinywa maji kuna dhikri yake, ukinywa maziwa kuna dhikri yake. Hakuna kitu, kila kina dhikri. Fungua kitabu kinaitwa Hisnul Muslim cha Sheikh Al-Qahtani, Hisnul Muslim. Nafungua kitabu kinaitwa Amalu Yaumi wa Laila cha Al-Imamu An-Nasai. Fungua kitabu cha Al-Adhkar ya Imamu Nawawi, utapata dhikri zote. Wewe usipate tabu, nenda kanunue kitabu Hisnul Muslim, Al-Adhkar ya Imamu Nawawi, dhikri zote utapata. Na siku hizi alhamdulillah kila kitu kiko wazi, Hata Google kuingia utapata. Ukitaka Kizungu utapata, ukitaka Kiswahili utapata. Ni wewe ujitolee ndugu zangu. Na mbele yetu kuna mwezi mtukufu wa Ramadhani unakuja, ndio mwezi wa dhikri, ndio mwezi wa kumtaja Allah sana. Mwenyezi Mungu atufikishe Ramadhani inshallah, atufikishe kwa salama, atufikishe kwa kheri nyingi inshallah. Ndugu zangu, mwezi huu unakuja ni mwezi mtukufu, ni mwezi wa dhikri. Dhikri zako tumtaje sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu katika suratu Al-Kahf aya ya 46 anasema katika suratu Al-Kahf, walbaqiyatu as-salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Walbaqiyatu as-salihat, walbaqiyatu as-salihat khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Allah anasema walbaqiyatu salihat. Ni nini maana albaqiyatu salihat? Twende kwa al-Imam Ibn Abbas, hibrul umma, mufassir wa Quran. Fungua tafsiri ya Ibn Jarir Tabari, tafsiri ya Ibn Kathir. Wanasemaje hawa? Ibn Abbas yasema walbaqiyatu salihatu, na yale mambo mazuri atakayobakia nayo mwanadamu. Wewe ukifa mambo yako yote yanaondoka. Kuna vitu vitakuwa na wewe duniani, kaburini, kesho mbele ya Allah. Vitu gani hivyo? Al-Imam Ibn Abbas asema ni zipi? Walbaqiyatu salihatu ay subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa Allah Allahu akbar. Dhikri hii ndio walbaqiyatu salihat, ndio itakuwa itabakia na wewe. Dhikri haikutupi, itakuwa na wewe ndugu yangu. Walbaqiyatu salihat. Hebu niambie wewe ukitoka nyumbani hapa msikitini mpaka nyumbani, subhanallah, mara ngapi uweze kuleta ndugu yangu? Umelala subhanallah mpaka usingizi ukakuchukua, mara ngapi utaleta ndugu yangu? Lakini leo shaitani ametuingia. Wazee wa zamani walikuwa hawalali na tasbihi, vijana wa leo WhatsApp, Halo. Wazee walikuwa na dini jamaa. Sisi ni dini shekhe. Ndio maana dua za wazee wakiomba, wakipiga dua wakitoka mvua nafanyaje? Sisi tunaomba dua mpaka rangi ya nini inatoka. Hakuna kitu inateremka. Ndio jua la jibu wakali. Ndio jua. Kwa nini? Kwa sababu wazee walikuwa na zikri ya kweli kweli. Hawamwachi Mungu. Mungu atawataje? Sisi leo dhikri hatuna kabisa. Simu zimetumaliza ndugu zangu. Na leo tena kuja na vijana akasema hakuna dhikri bwana, kwa pamoja. Tana tana bwana. Tumetikishwa tikishwa, tumekuwa hakuna dhikri kabisa.
Hatutembei na adhkar. Kwa hivyo ndugu zangu, kufaulu kwetu sisi ni tuwe na dhikri, tumtaje Mwenyezi Mungu sana, tumswalie Bwana Mtume sana, na mwezi wa Ramadhani unakuja, Mwenyezi Mungu atuletee mwezi kwa kheri, mwezi wetu uje kwa kheri. Naomba jambo la mwisho kabla ya swala. Ramadhani inakuja jamani, nawaomba wazee wangu vijana, tusiumbishwe. Oh, tutafunga vipi sasa? Mwezi gani tufunge nayo bwana? Je, mwezi wa Saudia? Je, mwezi wa kazi? Hizi lugha zinakuja, lugha hizi zinakuja. Kwa hivyo hebu twendeni, tutulieni. Ramadhani hatujaanza kufunga mimi na wewe, walianza kufunga watu miaka iliyopita, karne 1000 na walikuwa wanafunga Ramadhani hii. Walifunga vipi? Walifunga kwa kuona mwezi wakafunga, na hakuna ulazima kwamba lazima watu fulani nchi fulani wameuona, sehemu ambayo kwamba tumeuona mwezi kwamba China umeonekana na sisi Kenya tufunge. Hilo katika sheria hakuna. Sheria hiyo katika Uislamu hakuna. Natoa ushahidi wa hadithi katika Sahihi Muslim. Hii nasaha yangu ya mwisho, ili tufungeni kwa pamoja jamaa, tusigombanishwe tukafunga mbele wengine nyuma. Kwa nini? Tufungeni pamoja kama wazee wetu wakifunga raha. Hizi ni fitna zimekuja kutugombanisha tu. Sahihi Muslim, hadithi ya Sayyidina Ibn Abbas na Kurayb. Sahihi Muslim ni mujalladi wa 8, ni ukurasa 127, hadithi nambari 1088, 87. Hadithi ya Kurayb. Kurayb siku moja alitumwa kwenda Sham. Alipokwenda Sham, mamake Ibn Abbas kamtuma kwenda Sham. Alipofika Sham, aliingia Sham akafanya shughuli zake. Mwezi wa Ramadhani ukamwandamia akiwa wapi? Sham. Akauona mwezi Lailatul Juma, usiku wa Ijumaa. Akauona mwezi, Kurayb akauona mwezi, sahaba mtukufu Muawiya kiongozi wa Sham, na Waislamu wote mwezi wakauona. Walipouona mwezi kama ule, Kurayb akasema nikafunga, nikarudi zangu safari ya kurudi Madina kwa Saidina Ibn Abbas. Niliporudi Madina, nikaingia Madina mwisho wa mwezi, yani tarehe 30, yeye ndio ameingia wapi? Madina, safari ya ngamia zamani. Asema nilipofika Madina tukakutana na Ibn Abbas, ndiye kiongozi wa Madina wakati huo. Akaniuliza habari ya safari, nikamwambia mzuri ndugu yangu, hebu niambie nyinyi mwezi kule mliuona lini? Akamwambia sisi mwezi tuliuona Lailatul Juma, usiku wa Ijumaa. Ala, Ibn Abbas akamwambia kwani wewe uliuona? Akamwambia ndio mimi nimeuona. Tena sio mimi tu, hata Muawiya kiongozi na watu wote Waislamu waliuona, tukafunga. Ibn Abbas akamjibu akamwambia sisi Madina kwetu hapa tuliuona Lailatus Sabti, usiku wa Jumamosi. Tayari tofauti eh? Kumbe wale kule waliotangulia siku moja, hapa Madina wakauona usiku wa Juma. Sayyidina Kurayb anamwambia ya Ibn Abbas, awala taktafi bi ru'yati Muawiya, si wewe mwenzako kule aliuona na mimi nimeona, si tufungue saumu bwana kesho. Amwambia, sikia jawabu. Ibn Abbas anamwambia la, sio hivyo. Hakadha amarana Rasulullah, hakadha amarana, hivi ninavyokuambia mimi ndivyo mtume alivyotufundisha. Bwana mtume wetu katufundisha hivi. Nyinyi mmeuona siku Lailatul Juma na sisi tumeona Lailatu As-Sabti. Mwenyezi Mungu alivyoumba ulimwengu, hatuwezi kufunga pamoja kabisa, hatuwezi kufunga pamoja wala kuswali, haliwezekani. Hivi sasa ni Isha, wenzetu ndio wanaamka alfajiri sasa hivi. Sasa ukisema yule naye afunge, atafungaje? Ama afuturu atafuturu vipi? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alivyotuumba ulimwengu, usalama ni kila watu waone kwa maslahi yao. Kama zamani wazee wetu tumefunga, tumeona Kenya, Uganda, tumeona zile nchi ambazo kwamba tunafikiana kisheria, ndio umoja wetu ndugu zangu Waislamu. Lakini tusilazimishane kwamba lazima China umeonekana. Si China wala hitaji wala Masri. Saudia umeonekana, yani Saudia tu, mbona wengine tusikii?
Hivyo inshallah taala nawaombeni Mwenyezi Mungu atufikishe Ramadhani salama inshallah, kwa baraka na kheri nyingi. Na jambo kubwa ni kusameheana kabla ya Ramadhani. Najua kuna mwenzako alikukwaza sehemu, mwambie ndugu yangu tusameheane inshallah, ili Mwenyezi Mungu atutakabalie saumu zetu. Ikiwa utafunga na una chuki na mwenzako itakuwa ni habaa mathura. Mwite mwenzako, na siku hizi kuna simu hizi, mwandikie ndugu yangu, nakumbuka nilikukosea na kuomba unisame, na Mwenyezi Mungu atusame, kwa sababu mwezi mtukufu unakuja, ili Mwenyezi Mungu atupe kheri sote inshallah, atufungulie milango ya kheri. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma arzuqna ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa amalan mutaqabbala wa khuluqan hasana wa husnal khatima rabbi indal maut. Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma ballighna Ramadan bil afiyati wal ghufran birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wasallam.